Kwanza, kumpiga mkeo kama kuna kosa amefanya inaruhusiwa? Hajasema ni nani na anatoka wapi huyo.
Inabidi uzingatie
Nisome haya kabisa. Bismillahirrahmanirrahim. Arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ni
wenye nguvu kuliko ni walinzi wa wanawake,
walinzi wenye nguvu, walindaji na wanaoleta hela. Qawwam manake ambayo anasimamia mambo yote. Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd
kwa jinsi ya Allah alivyowafadhili baadhi yao juu ya wengine,
wa bima anfaqu min amwalihim
na kwa zile mali zao wanazozitoa.
fasalihatu qanitatun hafizatun lilghaibi bima hafizallah
Wanawake wema wanaomcha Mwenyezi Mungu, watiifu, wanaohifadhi yale ambayo Mwenyezi Mungu amewahifadhi.
wallati takhafuna nushuzahunna faizuhunna
Na wale mnaohofu ujeuri wao, basi wapeni waadhi, yani muwanasihi,
wahjuruhunna fil madaji wadribuhunna
na muwaache katika vyumba vyao na muwapige baadaye.
fa in atanakum fala tabghu alayhinna sabila.
Na kama wakiwatiini basi msiwafanyie udhia wowote tena.
Hapa ya kwanza ilichosemwa ni nasaha kwa
Kuwa nasaha, kuwapa kesi, kuwa nasihi, kuwasema,
kama kuna wakubwa unawaambia, unafanya unachoweza wewe katika jamii yako. Wajruhunna fil mazaji, na kipigo kingine unawaacha katika nyumba zao, unalala unawatenga, unalala sehemu nyingine.
unawatenga.
Alafu ukiona uasi haupungui na unaona kama umefanya ulichoamua, ukifanya unachoamua kila kitu kitakaa sawa sawa, unaruhusiwa. Lakini ukiona hata chembe cha adali unasema kama nikifanya kazi itavurugika, hata ugomvi utatokea, tutapigana vibaya sana, sawa, uache maamuzi huo. Maanake kila mke ana hulka zake.
Ana huluka zake.
Akifanya asi fulani, kama ameenda kwa mume mtu mwingine, hauwezi kumpiga kwa sababu amekuacha. Kama amefanya uasi ambayo unasema unamfahamisha haifiki mwafaka, lakini unaona kama nikiwa mkali atanyoka. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuzuia kupiga ambayo alama inaachwa, na amezuia kumpiga mke katika uso wake, na unapompiga unakuwa na rehema juu yake. Lazima utoe fidia kama hadia baada ya hapo kwake kama zawadi, ili kitendo hiki cha hasira kisisababishe tatizo lingine. Lakini ujue kwamba ruksa ya jambo fulani kama inapewa kwa sababu ya hikma Mwenyezi Mungu aliyojua, sio lazima. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ana wake 11, lakini huwezi kupata hadithi au riwaya hata ya uongo Mtume sallallahu alaihi wasallam amempiga hata mmoja. Na baadhi wakati amekasirika hata mwezi mzima hajaongea nao, hajaongea nao, au sio mwalimu sasa?
Ya sawa.
Lakini hajampiga hata mke mmoja. Kwa hiyo usichukue kwamba mimi nikimpiga itakuwa sawa, lakini ujue kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya hivyo. Nadhani kama mwalimu ana
Nafikiri ni hivyo hivyo tu kwamba kwenye kumpiga kama alivyosema shekhe kwamba si jambo, ni jambo lililoruhusiwa tu, yani kwa maana ipo ruhusa inapobidi. Na ukisoma ile aya inaeleza mambo mengine kabla ya kufanywa. Kwa hiyo usikurupukie kumpiga tu,